Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Tunaendelea na kipindi chetu cha Al-Qanadil kuhusiana na mwanga unaopatikana ndani ya taa, nuru inayopatikana ndani ya taa ambayo ni swala. Ndugu zangu katika imani, ukitaka nuru, ukitaka mwanga, ukitaka kufaulu, shikamana na ibada ya swala. Ndugu yangu Muislamu, utaipata nuru, mwanga utaupata, njia iliyonyooka utaipata ndani ya swala. Katika vipengele ambavyo vinahusiana na swala, leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia, takbira ya ufunguzi wa swala, kailanu lilkhudu' almutlaq. Ile takbira inakupa wewe ule unyenyekevu wa moja kwa moja, unyenyekevu wote unautekeleza katika takbiratul ihram, kwamba umemaliza kutawadha, sasa umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa na ihsani ndani ya mwili wako, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Umesimama unaanza kumwabudu Allah kana kwamba unamuona Allah yuko mbele yako, na ikiwa kwamba humuoni Allah, uwe na hisia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, uwe na yakini ya kutosha, ndugu yangu Muislamu. Sasa unakuwa na takbiratul ihram ambayo imejaa unyenyekevu wa hali ya juu. Umemaliza kutawadha, viatu umeacha nje, umeingia msikitini kwa kutanguliza mguu wako wa kuume, umekaa kwenye mswala wako, umeelekea qibla, unatoa takbiratul ihram. Vitanga vyako umenyanyua kwa kusema Allahu akbar, ima usawa wa masikio, ile takbira, vitanga vyako Allahu akbar, au usawa wa mabega Allahu akbar. Unafunga swala, unatoa takbiratul ihram ukiwa umesimama, ikiwa mwili wako ni mzima, si mgonjwa, umesimama. Moyo unatambua kile unachotaka kukifanya, kwamba hapa nataka niongee na Allah subhanahu wa ta'ala, hapa natekeleza lile aliloamrisha Allah tabarak wa ta'ala. Na unajua unataka utekeleze ima ni swala ya faradhi au ni swala ya sunna. Unasema kwa kujikurubisha mbele ya Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ndiye mkubwa. Ikiwa kuna vikubwa duniani, Allah ndiye mkubwa duniani. Kuna wale wanajiita ya kwamba ni wakubwa, Allah ndiye mkubwa kuliko wote. Mambo yote ya dunia unayaweka nyuma ya mgongo. Ukifunga swala ni baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, unyenyekevu wa hali ya juu. Allahu akbar. Wakati umesema Allahu akbar, umefunga swala, macho yako tazama sehemu ya kusujudu. Na kuna baadhi ya Waislamu wakiswali, mtu amefunga swala, Allahu akbar, unamuona amefumba macho kuanzia mwanzo wa swala yake hadi anatoa salamu amefumba macho. Hilo ni kosa. Ametukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala za kufumba macho. Wakati unaswali umefunga, umeleta takbiratul ihram, Allahu akbar, tazama sehemu ya kusujudu, tazama sehemu ya kusujudu, usitazami kwenye miguu. Na wakati unatoa takbira, macho yako yasiwe yanaangalia pembeni.
Kwenye swala, ndugu zangu katika imani, kuna vituko. Baadhi yetu tunafanya mambo ya ajabu katika ibada. Mtu anafunga swala, Allahu akbar, lakini macho yake yako pembeni huku. Ya Allah. Mtu anafunga swala yuko anaangalia juu, Allahu akbar. Ikiwa mbele kuna saa ya msikiti, mtu anafunga swala, Allahu akbar, macho yake yanaangalia saa. Imamu ameanza kutuswalisha na dakika ngapi? Imamu akitoa salamu tu, cha kwanza ni kuangalia kwenye saa, amemaliza na dakika ngapi? Swala kama hizi, ndugu zangu katika imani, malipo yake yatakuwa ni madogo sana sana. Na ndio maana amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, kuna baadhi ya watu wakiswali, kuna wale wanapata 100 kwa 100 maksi, kuna wengine wanapata chini ya hapo. Hadithi imekuja mtu anapata 10 kwa 10, kuna mwingine anapata 9, mwingine anapata 8, mwingine anapata 7, 6, 5, 4, 3, 2. Umeswali nyuma ya imamu lakini unapata moja moja. Baya zaidi ndugu zangu katika imani, imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yule malaika anakuandikia sifuri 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 chini ya 10 ndio umepata, au sifuri chini ya 100. Subhanallah, wallahi ni khasara, khasara, hukupata hata moja katika swala yako. Nini? Fikra zimekuwa ni nyingi ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Unaingia kuswali, umetoka kuangalia mechi, picha yote ya mpira lazima ikujie ndani ya swala yako. Khushuo almutlaq, ule unyenyekevu wa moja kwa moja wa hali ya juu utakosekana, utakosekana katika ibada. Kuna mtu anaswali, kwenye mfuko wa shati kuna pesa, yeye anaswali, fikra zake yupo amefunga swala, lakini mkono umebana zile pesa hapa, hata akienda sijida amebana pesa zisidondoki. Akili yake ipo kwenye pesa, haipo kwenye swala. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, unanyanyua mikono, unafunga swala, macho yako yaangalie sehemu ya kusujudu. Allahu akbar. Ima mikono, vitanga vyako viwe usawa wa masikio au usawa wa mabega, ndiyo unafunga swala, angalia chini. Ndugu zangu katika imani, unyenyekevu katika mwili wakati umefunga swala, umefunga swala. Sio unamkuta imamu yupo anaswali, ameenda kwenye rukuu, imamu unaingia msikitini, unakimbia, unakimbia hatua zile, unawaudhi watu. Umefika kwenye safu uko na hema. Khushu iko wapi? Unyenyekevu uko wapi katika ibada, ndugu zangu katika imani? Na baya zaidi, baadhi ya wenye kuswali amemkuta imamu yupo kwenye rukuu, na yeye akifika Allahu akbar, anatoa takbira, anakwenda kwenye rukuu. Hakutoa takbiratul ihram, takbira ya kufunga swala, ya kuingia ndani ya swala hakuileta. Huna swala. Hii takbiratul ihram wanaeleza wanachuoni ni nguzo, ni nguzo. Sasa umeingia ndani ya swala hukuleta nguzo, swala yako ina matatizo mbele ya Allah. Unamkuta imamu yupo kwenye rukuu, wewe usiseme Allahu akbar, unafika unakwenda kwenye rukuu, sala yako inaharibika. Umemkuta imamu yupo kwenye rukuu, kinachotakiwa wewe umesimama kwenye safu vizuri, Allahu akbar, umefunga swala. Baada ya kufunga swala ndio utaleta takbira nyingine ya kutoka kwenye qiyam, alafu unakwenda kwenye rukuu. Tuwe tunaacha haraka katika ibada, ndugu zangu katika imani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha ya kwamba idha ataitumu sala, Pindi mtapokwenda kuswali, fa alaikumus sakina, ebu muwe watulivu katika ibada. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, zile rakaa mtazokuwa mmeziwahi mtaziswali, na zile rakaa ambazo zimekupiteni mtazilipa. Haraka ya nini? Tunaharibu swala, tunawashawishi watu mpaka inajulikana kwamba mtu akiwa na nyayo zinatoa sauti ni mzee fulani huyo. Mtu yupo anaswali anakuwaza ni mzee fulani, ni mzee fulani. Unawaletea watu fikra za ajabu ajabu ndani ya ibada ya swala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuwe tunatulia katika ibada. Na katika dua ambazo alikuwa anaziomba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu arda, alikuwa anaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yustajabu laha. Allah, kwa hakika mimi najilinda kwako min ilmin la yanfa, kutokana na ilmu ambayo haina manufaa ndani yake, wa min qalbin la yakhsha, na moyo ambao hauna khushu, hauna unyenyekevu ndani yake, na nafsi ambayo haishibi, haitosheki na kile ilichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na najilinda kwako kutokana na dua ambazo hazijibiwi. Kwa hiyo moyo ambao hauna khushu ndani yake ni ule ambao hauna ilmu. Allahu akbar. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tuwe na khushu, tuwe na unyenyekevu wakati tunapoingia katika ibada, hasa wakati wa kufunga swala. Leta unyenyekevu wa hali ya juu, unasimama mbele ya mfalme, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe unyenyekevu wa hali ya juu pindi tunaposimama kwa ajili ya kuswali. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu wa hali ya juu katika ibada. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe mapungufu tunayoyafanya katika ibada. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada, na Allah atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.